Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa BSUN Online Media, karibu tena kwenye meza yetu ya habari, na muda huu tunayo habari ya ukweli wote kuhusu taarifa za kifo cha Wafula Chebukati ambaye ndiye mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi ya nchini Kenya, IEBC. Kama utakumbuka ndugu mtazamaji, siku ya jana niliweza kukupa taarifa za kifo kumuhusu Wafula Chebukati ambapo kulingana na vyanzo vingi vya habari ilikuwa inasemekana ya kwamba Wafula Chebukati amepangiwa njama na baadhi ya viongozi wa chama cha Raila Odinga, chama cha Azimio, auawe. Sasa leo nakupa ukweli wote kuhusu taarifa hizo za kifo cha Wafula Chebukati. Wafula Chebukati yeye mwenyewe ameweza kusema kupitia katika ukurasa wake wa Twitter ya kwamba ni kweli kuna watu wanamuinda, wanataka kumuua na kuna baadhi ya watu wanamtishia maisha, na ameweza kusema ya kwamba miongoni mwa watu hao ambao wanataka kumuua na wanaomtishia maisha ni wale viongozi ambao wanatoka katika chama cha Azimio, chama cha Raila Odinga. Na nafikiri hata Raila Odinga pia naye anaweza kuwa ni miongoni mwao, maana sidhani kama watu hawa wanaweza kupanga njama za kutaka kuniua halafu mkubwa wao asiwemo katika njama hizo, amesema Wafula Chebukati. Lakini pia aliendelea kwa kusema, mimi nafikiri chanzo kikuu cha hawa watu kutaka kunipoteza katika uso wa dunia ni vile ushindi wa Ruto ulivyokuwa mkubwa na ikasadikika ya kwamba mimi nimecheza ama nimeplay part kubwa kuhakikisha ya kwamba Ruto anashinda, kitu ambacho sio kweli. Ruto ameshinda kihalali na Ruto ameshinda kwa nguvu ya wananchi na wala si kwa nguvu ya Tume Huru ya Uchaguzi chini yangu mimi mwenyekiti wa tume hiyo. Kwa hivyo basi mimi naomba nivitake vyombo vya usalama viweze kuhakikisha usalama wangu kwa 100%, kwa maana wakipuuzia suala hili basi mimi muda sio mrefu nitapoteza uhai, kwa sababu watu hawa si wazuri na wako serious kweli kweli. Na nimeona niyaseme haya ili kusudi huko waliko waweze kutambua ya kwamba wanachokipanga ama walichokipanga dhidi yangu mimi hawataweza kukifanikisha. Mungu yupo pamoja nami, lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yangu vipo pamoja nami na vinanilinda. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Hayo ndiyo maneno aliyoyasema Wafula Chebukati, na huo ndio ukweli wote kuhusu taarifa za kifo cha Wafula Chebukati, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi ya nchini Kenya, IEBC. Sasa mimi nilitaka tu kukusogezea hii ili uweze kufahamu ukweli wote kuhusu taarifa za kifo cha Wafula Chebukati, kwa sababu jana niliweza kukusogezea taarifa kwa ufupi kwamba Wafula Chebukati amepangiwa kuuawa na vitu kama hivyo na baadhi ya viongozi wa chama cha Azimio, chama cha Raila Odinga. Sasa leo nimeamua kukupatia ukweli wote kuhusu taarifa za kifo cha Wafula Chebukati. Ni kweli Wafula Chebukati amepangiwa kuuawa, hata yeye mwenyewe pia ameweza kuthibitisha kama ambavyo nimeweza kukusomea hapo alichokiandika kupitia katika ukurasa wake wa Twitter. Je, ni yapi maoni yako ewe ndugu mtazamaji wetu kuhusiana na taarifa hizi ama kuhusiana na ukweli huu kuhusu taarifa za kifo cha Wafula Chebukati? Hebu weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Asante.